Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine hii ni taarifa mbaya kweli kweli kwa wadau wengi wapenda soka, hasa mashabiki wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Hakika hii ni taarifa mbaya kwa sababu afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari hukumu yake imeshatolewa, lakini pia afisa habari wa klabu ya Simba tayari hukumu yake imetolewa. Nani kafungiwa na nani hajafungiwa utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze kutoka katika ukurasa wa Nasibu Mkomwa. Yeye katika hivi: kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amefungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF pamoja na wenzake Hamisi Mazanzala wa Kagera Sugar. Ahmed Ally wa Simba hajakutwa na kosa, hivyo yupo huru. Kitumbo wa Tabora United ameachiwa huru, amerudi kwenye mpira. Mwisho wa taarifa hii ambayo ameiposti Bwana Nasibu Mkomwa, kwa maana kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Ally Kamwe amekutana na rungu kama ambalo alipigwa Haji Sunday Manara likampoteza katika ramani ya soka. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe naye amekutana na rungu hilo. Ally Kamwe amefungiwa miaka 2 kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hapa studio kwa siku ya hii leo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Kumbuka pia kwamba Ally Kamwe mara baada ya kufunguliwa mashtaka na kamati ya maadili ya TFF, ndipo ambapo walipoenda kusikiliza mashtaka ya TFF, ndipo klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wakamfungulia mashtaka Ahmed Ally. Kwa maana Ally Kamwe alifunguliwa mashtaka na kamati ya maadili ya TFF, lakini Yanga wenyewe walimfungulia mashtaka Ahmed Ally na mwisho siku amekuta Ahmed Ally ana makosa, lakini Ally Kamwe ndio ana makosa na amefungiwa miaka 2. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.